Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi ndio wenye mashindano haya, umeelewa ndugu zangu? Sisi ndio wenye mashindano haya. Yule Yanga sasa hivi anafanyika nguzo, ushanielewa ndugu yangu? Sasa sana mtu anaenda anakuambia bana kwamba bana mimi nakaa gesi, lakini wanaolala na wanawake ni wengine. Ushanielewa? Wewe mtani kubali Simba kwamba sisi ndio tunaweza mashindano haya. Wewe umevamia, wewe umekurupuka ndugu yangu.
Haya mashindano gani ushawahi kufika hata robo finali mashindano haya?
Kwani Yanga kashinda dakika ngapi jana?
Wewe tumeingia finali sisi. Sisi tumeingia finali mashindano haya.
Mmeingia finali gani? Kwani sasa hivi umefanywa nini?
Wewe umeingia finali.
Wewe umefanywa nini?
Subiri
Maji
Wewe rudi na kikombe.
kwanza.
amenakufanya kwake.
Wewe kuna mtu anakaa kwa
Ushanielewa?
Wewe rudi na kikombe.
Kule imefanywa vibaya.
Wewe vipi?
Sisi tulifika fainali.
Ushanielewa?
Wewe hujawahi fika fainali.
Wewe unalazimisha kulamua.
Mimi nasema hivi. Hakuna mtu anakaa final.
Mwaka juzi tu hapa ukufika fainali.
Kashinda nani?
Kwanza leo imeniuma sana. Yaani leo imeniuma.
Unajua waandishi wa habari muda mwingine naona nyinyi kama mnaubia na watu wa Yanga.
Lile goli lile bwana mimi leo sio kama nitakula. Lile goli la Simba lile.
Kweli hamtaki.
Lile goli la uchawi uchawi tu.
Goli la dua lile.
Yanga jana kashinda dakika
Mpaka
Lile goli.
94 mwandishi.
mashehe waombe dua ndio
Ushanielewa? Dakika 94 Yanga ndio Dube kafufuka.
Lile goli la mizimu.
Yanga alikuwa ugenini lakini.
Ushanielewa? Alikuwa ugenini?
Goli la mzimu lile.
Kwani mpira unataka ushinde ugenini au unataka ushinde popote?
Lakini leo mmebanwa sana mpaka mmekuja kuachia dakika za jioni, kiwango kibovu.
Waambie mwandishi wa habari.
Aliyoshinda nani?
Ameshinda Simba Sport Club.
Aliyoshinda Simba. Hasa anataka kumlazimisha mbwa kula mwana kitu hakiwezekani.
Unazungumzia performance.
Sisi wana Simba tuna furaha, ushanielewa bana. Sio kama Dube alifufuka. Angalia mwamba leo, ushanielewa?
Wewe bwana wewe, kwani Kibu hajafufuka? Kibu ana mwaka mmoja na miezi miwili hajafunga, ndio amekuja kufunga leo.
Hajafufuka vipi? Ushanielewa?
Mwaka.
Wewe vipi wewe?
Wewe umefanya nini jana?
Mwaka mmoja na miezi miwili Dube ndio amekuja kufunga nani?
Ushanielewa?
Kibu ndio amekuja kufunga leo goli.
Sasa hivi ndugu yangu waandishi, Yanga sasa hivi kama choo cha site.
Mtoto anatembea, anatambaa, anatembea, anasoma nasari, Kibu ndo anakuja kupata goli.
Kila atakayokutana naye anamfanya vibaya.
Na tunahakikishia Yanga tunarudi na kombe.
Kama choo cha site sasa hivi Yanga.
Lakini unazungumziaje kwa ujio aliye Mpanzu katika mashindano haya, ataweza kuongeza kitu kwa upande wako?
Tunahakikishia.
Kwanza ndugu yangu, hiyo inaitwa kanzu ya sikukuu. Ushanielewa? Kija yule ndugu yangu, moto ule ule ibadilika kuni ndugu yangu, waandishi wa habari. Ushanielewa, tumewafanya vibaya, wana roho mbaya, wamekuja na roho mbaya na anarudi na ufungo la
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.